Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum fi dawrati alquran alkarim Dhikri Only Academy Doha. Ikhwani wa ahbabana ikram, kama kawaida yetu tunaendelea na series yetu ya ahkamu tajwid. Tulianza katika hamzatul wasl, tukaja katika nuni sakina, tukaja katika mimu sakina, na leo tunaangalia katika ahkamu mim wa nun mushaddadatain, hukumu za herufi ya mim na herufi ya nun zinapokuwa zina shadda tunatakiwa tufanye nini? Ai mim au nun alaiha shadda, tunatakiwa tufanye nini tunapokutana na mimu na nunu zikiwa zina shadda? Naam. Ma hukmu mimu wa nuni mushaddadatain? Hukmu ya mimu na nuni mushaddadatain ni hukumu gani? Hukmuhuma idharu ghunna, ni hukumu ambapo tunapokutana nayo tunaidhihirisha nini? Ghunna katika ile mim, sawa, wa nun, sawa, na katika nini? Na katika nun. Ghunna ni nini? Ni kusoma kwa kunungunika, sauti inakuwa inatokea huku kwenye pua, ndio ghunna, sawa. Mithal, mfano unaweza kuona hapo, sawa. Na hapo mfano huu hapa ni mfano gani? Mfano huu hapa tumesema hapo katika huu mfano wa kwanza ni mim harfu ghunna, mimu herufi ya ghunna, sawa. Na ghunna yetu kama nilivyokuambia kwamba tunavuta kwa muda wa haraka mbili, yani kama sekunde mbili hivi, sawa, mushaddad, sawa. Na tunatia hiyo shadda kwa muda huo, yani huo mushaddad ndio huo muda tunaovuta kwa ghunna bil fath, ikiwa ina fatha. Kwa hiyo tutasema amma amma, na hapa nun harfu ghunna mushaddad bil fath, na hapa nuni ni herufi ya ghunna, sawa, mushaddad ikiwa na fatha, basi tutasemaje? Inna inna inna. Naam, tuangalie kwenye mifano pia sehemu nyingine. Tunaweza tukaangalia hapa kwenye mifano. Mfano hapa tumekuwekea, ukisoma hapa juu mfano huu hapa utasoma ana ana ana, lakini tukisoma mfano huu hapa wenye ghunna, wenye hiyo shadda, nuni yenye shadda, tutasema anna anna, sawa. Mfano huu hapa mwingine hapa tutasoma itakuwa ni ama ama ama, lakini huu mfano ambao una shadda mim tutasoma nini? Amma, kama kule kwenye Qur'ani, amma yatasaalun. Haya, na chini hapo tukiangalia mfano huu wa kwanza tutasomaje? Innahu innahu innahu, na mfano unaofuatia innaha innaha, na mfano unaofuatia ummuhu ummuhu, na mfano huu wa mwisho ummuha ummuha, sawa. Twende kwenye hiyo, ni neno moja moja. Twende kwenye sentence sehemu nyingine, tuangalie sentence. Haya, tukiangalia sentence hapo, sehemu nyekundu hiyo naona ndio ambazo zenye hizo herufi tunazozikusudia, nuni au mimu zenye nini? Shadda. Innahum kanu mujrimin, innahum kanu mujrimin. Inayofuatia wa inna ilayhi raji'un, wa inna ilayhi raji'un. Mfano unaofuatia thumma adbara yas'a, thumma adbara yas'a. Mfano wa mwisho fa innal jahima hiya al-ma'wa, fa innal jahima hiya al-ma'wa. Sawa? Yote hii nakupeleka kwenye mifano ili upate Confidence, upate kujiamini zaidi wa yale ambayo umefanyaje unasoma. Ukiangalia na huku mifano, tunaweza kuangalia mifano hii hapo. Naam, innaha hammalata wa sawa, hiyo yote ni mifano hiyo. Sawa, tukinnu annama dhannukum. Sawa, hiyo yote ni mifano ya mim na nun zikiwa zina nini? Zina shadda. Sawa? Na mfano utaona hapo katika baadhi ya aya hizo kwenye kuzisoma. Kwa hiyo mfano wa kwanza nimekupa walaqad hammat bihi, walaqad, neno hammat utaona na mim ambayo ina shadda. Walaqad, tumekupigia na mstari hapa kabisa, walaqad hammat bihi. Kwa hiyo hiyo ndiyo mifano ya nuni na mimu zikiwa zina nini? Zina shadda. Kwa hivyo kama kawaida yetu na kuacha na homework hii hapa, sentensi hiyo ya kwanza, hii ya pili, ya tatu, ya nne, hizi zote hizi nataka uzisome, alafu unitumie audio yako kule kwenye WhatsApp yako ambapo tunasoma darasa zetu, au upige hii screenshot. Unaweza ukaweka pause video yako ukapiga screenshot alafu ukanitumia kule, alafu ukasoma kama tunavyosoma. Basi hilo ndio somo letu la leo. Usisahau kusubscribe katika page yetu na kushare na wengine. Na sasa hivi tuna programu ile ya wanafunzi ambao wameshaanza ahkamu tajwid, au tulishawasomesha qaida nurania na tukafanya tilawa kidogo. Kwa sasa hivi tumeingia katika kuanza zoezi la hifdhi al-Quran, kuhifadhi Quran. Na wale wa mwanzo kabisa basi tumeanza na juzu amma ambao tumemaliza qaida nurania. Sasa wanaanza kuisoma juzu amma yote pamoja na kuhifadhi, pamoja na kujua tafsiri ya yale ambayo yanasomwa. Kwa hiyo jazakumullahu khairan wa ba'da alkhair wa jannatul firdausi insha Allahu ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namba zetu za WhatsApp 0764000323, international code ya Tanzania +255. Najua mnatufuatilia sehemu mbalimbali ulimwenguni, dunia nzima. 0764000323.